Kuna vitu vimeanza kubadilika katika maisha ya mshambuliaji wa Simba Valentino Mashaka, tofauti na msimu uliopita alipokuwa anaishi akiwa Geita Gold. Mashaka anasema tangu ajiunge na Simba, japo mambo ameamua kuachana nayo ili kuepusha aibu ya kuchafua taswira ya klabu, ambapo aishapewa mwongozo na namna anavyoweza kutakiwa kuishi. Nasema nikiwa Geita Gold haikuwa ajabu kula sehemu yoyote ile, ila huku unaweza kwenda sehemu ukijiachia, ukipigwa picha inaweza ikatafsiriwa vibaya. Ajabu zaidi ukicheza Simba na Yanga ni rahisi kujulikana kwa haraka tofauti na timu nyingine. Anasema baada ya kupata ofa ya Simba alimpigia simu aliyekuwa nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco ili kupata ushauri wake na pia kujua klabu hiyo ina utamaduni upi ambao mchezaji akiufuata ni rahisi kucheza kwa kiwango bora. Haya hapa ni mazungumzo yaliyochukua saa 3 kumalizika na akakiri ama anakiri yalimjenga na kukubaliana na ofa ambayo alipewa kwamba Bocco ndiye aliyempa tahadhari sana kubwa ili aweze kuendana na klabu ya Simba. Anasema jambo la kwanza aliniambia nikiamini kipaji changu niongeze bidii ya mazoezi kwa sababu hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi. Nizingatie nidhamu ndani na nje ya uwanja, nipende kazi ninayoifanya na kupenda kujifunza kila wakati. Anasema nilimpigia Bocco kutokana na heshima aliyojijengea Simba kabla ya kuondoka kwenda JKT Tanzania. Pia ni mshambuliaji anayeongoza kwa kufunga mabao mengi, nilihitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Mwongozo aliopewa na Bocco, Mashaka anakiri kumsaidia kuweka umakini kwa kila anachokifanya baada ya kujiunga na Simba, kwani anatambua bado ana safari ndefu katika taaluma yake. Anasema ninafahamu kwamba Simba na Yanga ni klabu kubwa, ni rahisi mchezaji kupata umaarufu, ila Bocco alinishaniambia nisihangaike na hayo, badala yake kazi ninayokuwa nafanya uwanjani iwe inazungumza zaidi. Anasema katika mazoezi kocha wa timu hiyo Fadlu Davids anamsisitiza zaidi kutengeneza mbio kwa timu pinzani, kuwapa presha mabeki, mikimbio yake iwe ndani ya 18, kutumia nafasi kwa maana nikipata mpira niwe nimeangalia napiga mashuti ya aina gani. Anasema kuhusu kufunga nilianza tukiwa katika maandalizi ya msimu yaliyofanyika nchini Misri. Ninachokifanya katika ligi kuu ni kama mwendelezo. Anasema napenda kujiongeza na mazoezi binafsi, lakini kocha mara nyingi kuna namna ananielekeza kuhakikisha dakika ninazokuwepo uwanjani na kuwa nafanya kitu kuwa, anasema nikipewa dakika 10 ama 20 ama 90, jambo la msingi nazitumiaje? Mashaka ananyongeza kwa mabao mawili, anayeongoza kwa mabao mawili. Anasema anatamani msimu huu ikiwezekana awemo katika orodha ya wafungaji wanaowania kiatu cha dhahabu, jambo linalompa ari ya kupambana zaidi. Anasema Simba ina wachezaji wazuri, ushindani ni mkubwa, hivyo dakika anazonipa kocha kucheza nizithamini sana na kuhakikisha nafanya kinachotakiwa kuwa umakini. Ilikuwa ndoto yangu, anasema ilikuwa ni ndoto yangu ama ndoto yake siku moja kucheza timu inayochukua mataji ya ligi kuu, kombe la FA, ngao ya jamii na kushiriki ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, jambo ambalo anaona limetimia na kilichobaki ni kujituma kwa bidii. Ni matamanio ya kila mchezaji kuvaa medali za ubingwa wa ligi kuu, kucheza michuano ya CAF na shukuru kupata nafasi Simba. Kazi ni kwangu kuipambania timu iliyoniamini kunipa nafasi ya kuwepo kikosini. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza. Lakini kwa upande mwingine anasema mshambuliaji huyo anasema siku moja kabla mechi ya Fountain Gate iliyopigwa Jumapili ya Agosti 25 katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, aliomba ruhusa kwa Fadlu ili akajumuike na familia kusherehekea tukio la dada yake kuvishwa pete, lakini aligomewa. Anasema nilitaka anipe angalau saa 2 au 1, lakini alinijibu hayo hayana nafasi na sioni umuhimu wa tukio la ulazima na wewe kuwepo. Akanisisitiza akili niweke katika mchezo, anasema mchezaji huyo. Dada shemeji na baba walikuja uwanjani kwa kunisurprise, ndio maana baada ya kufunga bao nikaona ni sehemu yangu ya kusherehekea nao baada ya kukosekana katika tukio hilo.
Huyo anaitwa Valentino Mashaka, nakwambia Fadlu Davids anaga utani kabisa. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, langu jina Limshana. Bye bye.